Contribute about other people's affairs and how they're supposed to their life.
Wait, Liz Asking you, Liz asked you for rent after the burial of the mother?
Yes.
After we had raised money for them.
Yes. That's why I felt like something is wrong.
Oh.
Yeah.
Na si wapi upandishe huyo Liz hapa atuambie kwa nini anaomba rent na alikuwa Amepatiwa 600,000.
Sawa, atafanya.
Hiyo tu. Sasa atuambie kama aliomba rent, then it doesn't make sense.
Liz request.
Si tuliambiwa alikuwa amepatiwa hiyo 600 na wakaamua kutu nini, waliamua kunini kuzika mama yao na 30,000 kwa sababu alikuwa anaenda kubaki na pesa kujisaidia.
I was there with my
Okay, sikusikii. I don't know what has happened to you. Your voice sikusikii.
Ngoja Diana Rose, mambo.
Poa Liz, habari yako?
Hapa juu Yako peke yako. Okari, acha kudanganya. Tangu matanga mamangu sijakuuliza stori za rent. Stop lying. Na another thing. The reason why mamangu sijui unasikia pa kusema sijui mamangu alifanyiwa nini. Kwa sababu babangu Okari mimi sijaishi huko. Sijui watu I paid everything, Nikalipia stori za tent.
Umetuma na Kolo as usual. It's okay, speak your mind.
Hiyo siku sikulala, hakuna siku nikaachia watu pesa, nikawaambia walete tent na viti. Mimi kufika the following day kukuja nikapata wajaleta tent ya nini.
I know you have pressure from Kolo. It's okay.
Unakuja kunishana Jana wewe na Kolo mlikuwa mnatusiana.
Okari, fanya hivi, mwache tu aongee.
How am I involved there? Hakuna place nimekuchia pesa ya rent tangu mamangu azikwe Okari, na hakuna Okari, tafadhali achana na mimi tafadhali, na nimeenda.
So Usiende, niko na swali kwako Liz. Unarudi unaenda tena. Nilikuwa nataka kuuliza kwani Liz bado ana nini? Ana keep in touch na wakazi wako kwa nini? How does that make
Alimtext mmoja leo, I'm not even lying, akamwambia tell Okari not to speak about me, na sio sisi tulikuwa tumeongea about her. Yeye Kolo ndiye alianza kuni threaten jana. It was on live for those who are there. So mi nikaamka leo asubuhi, I was chilling with my friend, ndio wakawangu akakuja akasema Liz amesema usiongee about her. Unaona hii pressure yenye imefanya hata Liz amepanda hapa. Nicola amemwambia if you cannot do this, I'm not going to do ABCD. Ninajua, I know it. Nicola amemwambia.
But how do you know? Oh, na alikuomba rent kwa message ama alikupigia?
Alinipigia.
Alikutext, alikupigia?
No, Alinipigia, eh. When I was in Kisii.
Okay. Me, what I will say is this. Hizi issues zenu, they are very emotive and you have a choice.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyo ni mtoto wa kindergarten. Hiyo huyo ni mtoto wa baby class. Lipa hiyo school fees. Usituletee upuzi hapa. Hele, alafu kanakuja na audacity ati kanani drop. Unani drop, hii ni live yako. Unani drop, hii ni live yako. Nimesema hatuchangi hizo mboga zenye mnafanyanga na huyo Collins wako round hii. Hatuingii box. Guys, hatuingii box. Hizo mchango mnataka kutuletea hapa, kazi yenyu ni kubadilisha mpaka magari na kukalia mpaka viti za 140,000, alafu mnakuja mnahada mtu mwenye kama Okari mwenye aezi jitetea. Nimekwambia bebu, mtu yote asikuletee cha za ujinga hapa kwa TikTok. Unanisikia? Mpaka unatusiwa mpaka na mamako. Ni nani amewahi kutusi kwa hii TikTok mpaka na mamako? Wewe Liz, jipange, na kama wezi jipanga, piga tena kuma yako picha, uza kule Telegram. Shindwe hii ya mwanamke. Ditch kwa mic.
Okari, how are you? What's going on?
Dee, yesterday I was just relaxing, and then I don't know how Collins got to speak about me having lied, being with Liz.
Then ikaanzia hapo, then he started abusing me and said I go fuck my mother, sijui do what, and that thing really hurt me. So when I woke up today morning, people were saying, "Oh, you did a mistake to attack Liz, leave her, she's innocent." And for a while I thought it was correct, but then I thought like this is a woman who is in record, amejirecord akinyonga na watu, so she's not that innocent. So I thought like let me just come and address this issue because everyone was giving me the fault that mi ndio nimekosea Liz. You understand? So that's why I thought like I should address this issue once and for all. Because Collo attacked me very much and said that I'm in an issue, I should go fuck my mother from nowhere. Yeah, that's why it has led to this. Because on the private, Liz is going through a lot. I know that, and I've never brought it on TikTok. So that's why I just came and said, let me just address this issue so that people can know that Colin is not what people think he is. He's a chauvinist. He doesn't even care for Liz and for the kid as much as I know.
So what happened that ikafika? Were you people talking to Liz at this moment? Were you guys having a discussion here?
No, Liz texted me to not talk about her today morning. I didn't see the message because I was busy. Then she ended up texting my workers because she comes here, she has the number of my workers and said, "Tell Okari not to talk about me." But that pressure doesn't come from her. It's Collins who is pressuring her to tell me to keep quiet. And I'm so tired of keeping quiet. So I had to talk about it because I'm suppressed. You know the way you can just control someone's mind. That's what Collins does to Liz, and I know that. So that's why I had to speak it out today.
So how is so I'm just hearing here the issue of mchango and all that.
Even
How did the mchango come up? I did hear the stories about you vile mlijibizana.
because On the side, Liz actually asks me for rent. Sorry to say about that. I didn't want to say about that.
Oh.
So when Collins comes here and brags and actually contribute about other people's affairs and how they're supposed to live their life.
Wait, Liz Asking you. Liz asked you for rent after the burial of the mother.
Yes.
After we had raised money for them.
Yes. That's why I felt like something is wrong.
Oh.
Yeah.
Na si wapi upandishe huyo Liz hapa atuambie kwa nini anaomba rent na alikuwa amepatiwa 600,000.
Sawa, atafanya.
Hiyo tu. Sasa atuambie kama aliomba rent, then it doesn't make sense.
Liz request.
Si tuliambiwa alikuwa amepatiwa hiyo 600 na wakaamua kutu nini, waliamua kunini kuzika mama yao na 30,000 kwa sababu alikuwa anaenda kubaki na pesa kujisaidia.
I was there with my
Okay, sikusikii. I don't know what has happened to you. Your voice sikusikii.
Ngoja Diana Rose, mambo.
Eh, poa Liz, habari yako?
Hapa juu Yako peke yako. Okari, acha kudanganya. Tangu matanga mamangu sijakuuliza stori za rent. Stop lying. Na another thing. The reason why mamangu sijui unasikia pa kusema sijui mamangu alifanyiwa nini. Kwa babangu Okari mimi sijaishi.
Umetuma na Collo as usual. It's okay, speak your mind.
I paid everything, Nikalipia stori za tent. Hiyo siku sikulala, hakuna siku nikaachia watu pesa, nikawaambia walete tent na viti. Mimi kufika the following day kukuja nikapata wajaleta tent ya nini.
I know you have pressure from Collo. It's okay.
Unakuja kunishana Jana wewe na Collo mlikuwa mnatusiana.
Okari, fanya hivi, mwache tu aongee.
How am I involved there? Hakuna place nimekuchia pesa ya rent tangu mamangu aziko Okari, na hakuna Okari, tafadhali achana na mimi tafadhali, na nimeenda.
So Usiende, niko na swali kwako Liz. Unarudi unaenda tena. Nilikuwa nataka kuuliza kwani Liz bado ana nini? Ana keep in touch na wakazi wako kwa nini? How does that make
Alimtext mmoja leo, I'm not even lying, akamwambia tell Okari not to speak about me, na sio sisi tulikuwa tumeongea about her. Yeye Collo ndiye alianza kuni threaten jana. It was on live for those who are there. So mi nikaamka leo asubuhi, I was chilling with my friend.
Ndio wakawangu akakuja akasema Liz amesema usiongee about her. Unaona hii pressure yenye imefanya hata Liz amepanda hapa. Nicola amemwambia, "If you cannot do this, I'm not going to do ABCD." Ninajua, I know it. Nicola amemwambia.
But how do you know? Oh, na alikuomba rent kwa message ama alikupigia?
Alinipigia.
Alikutext, alikupigia?
No, Alinipigia, eh. When I was in Kisii.
Okay. Me, what I will say is this. Hizi issues zenu, they are very emotive and you have a choice, unaona? You have a choice to end it because wewe ndio uko in touch na Liz, you have a choice to end it. If you don't want to talk to her, kama unaona unatusiwa kwa sababu yake, you can block her. You don't have to keep your line open unless maybe kuna kitu kati yako na yeye. Mi sielewi. Hiyo ndo kitu sielewi.
No, there is nothing. There is nothing at the moment.
Hapo ndio Hapo ndio sielewi because it's just very simple. Just block someone if you don't want them, if you don't like them, block them. You don't need to be with them. They also don't need to be with your workers or contact your workers. Simply just say no. Unaona? That is what you need to do because this back and forth, it is so unhealthy. Unaona, mpaka mnaanza kutusiana vile mmelalana. I had a recording eti unasema ulilala na Liz. Unaona? Ukianza kuambia mtu kama Collins ulilala na bibi yake or inaleta issues obviously, mtaanza kujibizana tena, and I think that is what is bringing the back and forth. So if Liz is a problem to you, block her, move. That's it. Don't entertain her. That's what you can say. That's what I can tell you. Otherwise mtaendanga tu hivi kila siku kila siku, leo hii leo vivi, and it's not gonna be helpful. About mchango, I think one thing I know about Liz is that I think maybe she has mastered the art of being around people and could play like the nice girl. But I really don't think, it's very difficult to pinpoint anything on her because she has mastered the art of being the nice girl, the wonderful lady that is being abused.
The innocent, the young,
But I feel like yeah, Mimi, I still stand by what I said before. Liz was very aware story ya uchi zake, unaona, and she was very aware and she's being, playing the innocent person, but she knows hata hiyo uchi yake kutoka, she's very aware. She knows there is no, anajua hakuna mtu mwenye ni nini wanaitwaje ule mtu mwenye ati alikuwa ananyonga na yeye, that person was Collo, hakuna mtu mwingine. Hiyo story ilikuwa ni yao, so she's very aware of it. That's why I find her very dangerous. That is all.
Even now, I suspect
Unaona?
Alafu pia kitu kingine Anakuja anaambia Okari ati oh, sijui oh, Collins alipi mtoto school fees.
Collo ndiye amemtuma akuja kuongea.
Diana, pesa ya matanga ilienda wapi? You understand?
School fees kama ilipu, ye mwenyewe haishi na mtoto. At the fact that she had let go of her child, unaona, unajua tukisupport mama, jameni guys, tukuweni reasonable. Mtu akikuja kutuomba school fees, si tunamua tumpatia school fees ya mtoto mwenye anaishi na yeye? Liz aishi na mtoto wake, guys. That is why we should be afraid of her. Every woman, si kuna wamama hapa guys wenye hata wanauza mboga na wanaishi na watoto wao. Kwa nini Liza ameamua kuachia mwanaume mtoto wake? Unaona, tukitaka kumsupport tutamsupport akiwa na mtoto wake, lakini kama hana mtoto wake hai make sense. Hai make sense. Mimi hiyo tu ndo nitasema. So otherwise hizi stori za sijui kuchangisha sijui nini, hatujui ukweli yao watu guys. This is a couple we don't understand. Leo wanaishi pamoja, kesho hatujui penye wanaishi, wako na stori zao zenye hamwezi mkaelewa. So hizo arrangements zao wacheni na arrangements zao, tulishawapatia pesa, wakipenda waamue wakuje kuomba kwa TikTok, shauri yao, but we should not be fall for their trap again. We shouldn't. These people know what they are doing. Wote wanajua kutengeneza mboka ya TikTok vibaya sana and wanaendelea kugrow, wanaendelea because ni mwanamke yupi anakubali bwanake anakuwa na wanawake pale na anakuja nao publicly, kesho tena sijui mara ameanikwa. I feel like it's just something that is so crazy. Wameamua hiyo ndio maisha yao, so tuwaache tu hivyo. That's what I can say. But Liz ako very aware. Hata kama mnasema she's being exploited, at some point she's very aware of the things that are going on. Unaona? And we have tried talking to her. She's refused to toka huko. So shauri yao, Na hiyo maisha yao vile wako. That's what I can say. But
Ukikuja hapa ndio tuchemke, you are like, "Oh guys, let us check on Liz. Oh guys, Liz is going through a lot. Any person mwenye akona namba ya Liz, please reach out," because na hiyo ndio kitu nimechemka, and I was like, Liz is going through a lot nini? Na amechangiwa juzi pesa ya matanga akapatia mwanaume, you understand? So hiyo ndio kitu imenifanya guys ni kuja huku nichemuke. Ala, kwani iko nini? Pia Liz
Liz ametuambia hapo ati business is coming next week. Si mulituambia eti mna nini? Mnafungua business on Monday. Si mimi nilisikia hiyo story ya Monday, the next Monday after mazishi eti ndio unaenda kufungua business ya what happened? Mumekuwa tena after one month ama sijui ni 2 months. Hata hao watu wenye wanawachangia nimewaogopa. Ile matusi mlipatiwa mpaka mkaambiwa mngoje mama zenu wakufe ndio mpewe pesa mnaweza mkachanga. Anyway, hii ni TikTok, wenye wanataka kuchanga watachanga tu. That is all I can say. But I believe these people wanajijua kwa vilemba, guys. You can't really convince me beyond that. Ati Liz ako so oblivious. Ajui kenye Collo anafanya. No, she knows. Anajua. Ako very aware.
Nimeona Liz akiniita mumama kwa sababu Liz, wewe ni nini ukiniita mumama? Wait, we want violence. Hata TikTok ilikuwa imeboeka. Liz, ukiniita mumama wewe ni nini? Swali langu ndio hiyo. We koma koma, usinifanye niongee vibaya. Ukiniita mumama wewe ni nini?
Nataka tu pesa.
Wewe dinakuorota we nikome.
Nasema nitahitaji chaji yako
Si kila mtu ni mama hapa jameni, siko tu tuko mama level different. Kuna wamama wenye wenye wako Telegram.
Imagine ati ananiita ati wewe mama, ati wewe mama, wewe mama. Sure.
Kila mama, kuna mama level different. Kuna wamama wako Telegram, kuna wamama wako TikTok, kuna wamama wako Facebook. So si kila mtu ni mama, level ndio tuko different wada.
Hapo sasa.
Yeah, so story ya kukuja kuita watu wa mama sijui wazee, hizo hata sense.
Ati watu Wazee, ati huyo mumama, mkae mkijua mimi kuma yangu haijapigwa sellotape na iko Telegram. Thank you very much, important. Kama mnataka tukue toxic, toxic is our second name. Msione tumenyamaza mkatuona sisi ni wajinga. Wewe koma sana. Mimi ni mama ya mtu hapa, mimi ni mama ya mtu hapa. Ati wewe mama we.
Nani Okari, we pia unapenda kukua mnini, unapenda uongo saa ingine. Why do you lie about Liz kukuomba rent? Iko wapi hiyo evidence? We nakujua wewe saa ingine unadanganyanga, si poa.
No,
And also wacha kukua na hii kitu ya savior wewe. Wacha kuwa na hii kitu ya savior. One day utaanza kuleta leta watu hapo kwako, utakuja kuuliwa wewe na hii mdomo yako wewe, nakuambia. Your house is open to everybody. You are creating a space for these are TikTokers. These are people that unajua watu wajui. You need to start being careful. I'm telling you. Unaona? Don't just be a person when you are open to everybody because things will start happening. Oh, mara sijui watu wanaongea na mara mawafanyikazi wako sijui wako ni no guy, you have to have some boundaries. Mi sikudanganyi. Get to have some boundaries because it's gonna help you. You have to protect yourself. But the fact that you've let yourself so open, ndio maana watu wanakuja na hizi mastori, oh, mara sijui ulisema hii, ulifanya hii, we pia uko pale na unasema ulilala sijui na nani 2 weeks. Those are things that are not good. Chana nazo, like just don't do it. Sahi unaona umesema amekuomba rent, amekuja hapa amekudispute, you can't produce the evidence, then you look bad. You don't need to do that. Unaona? So wewe pia ukuwe tu na boundary zako. And also you cannot save everybody hapa hivi kwa TikTok. Utasave mpaka ukufe. You need to be careful. Utanyonywa uishe, utasave umalizike. Boundaries are very important. Sijawahi ona Liz tangu azike mamake, ndio nimemwona leo. Na sikumbe Liz anaweza kuongea, sikujua hivyo tu. Any happy Mother's Day to all the mothers here tafadhali.
Na kujifanya Deputy Jesus, yani yeye akwangi toxic guys. Hata eri mimi mnajuanga niko mtoxic than mtu mwenye anajifanya hapa hivi chini ya maji. Mtu mwenye alikuachanisha mataani ukarudi mpaka Kwa may your mom rest in peace. Ukarudi mpaka kwa mamako, akarudi akahamishwa mpaka na mwanamke tena mwingine. Alafu siku ya mchango, kwa sababu mwanaume amenusa mchango, akakutoa kwa hoteli. Ebu moderators nimutieni huyu Kamel Dior tafadhali. Splash, hebu nimutie huyo Kamel Dior. Sisi hatuko idhaa yake hapa hivi. Kamel Dior, si wewe uliisha.
Sawa.
Hata nobody cares about your comment section nowadays. Kamel Dior, umeblokiwa kwa platforms zote. Kwa kina St Clifford ndio wamekuachilia peke yake. Unanisikia? Mtu akakutemanisha, alafu akaenda na mwanamke mwingine akatafutiwa mpaka nyumba, akahamishwa, akafanishiwa nyumba mzima huko, ukateseka. Nyakati mamako ni mgonjwa, he's nowhere to be seen. Mamako saila amekufa, mali safi wamesema, oh, TikTokers, let us arrange vile sijui nini. Mwanaume ndio huyo amenusa mchango, ndio huyo sasa tena umekuwa tena mzuri kwake, anakuita tena ndani ya nyumba, eh? Bwana kuita tena ndani ya nyumba ati mwende tena mkachange. At the end of the day ashachukua mpaka line yako na simu, ati nobody, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote mwenye ataguza hii simu, mwenye ataoperate hii simu. Kitu yenye tunanunua ni sanduku peke yake. Alafu tena ukuje kutuambia hapa hivi ati oh, sijui mtoto, sijui unateseka. Kuteseka ni kupenda kwako Liza. Kuteseka ni kupenda kwako. Yes, thank you very much important. Yani Collo ashakujua. Collo amekumodel Liz, akakumodel, akajua mahali akili yako imefika. Na no wonder anakumanipulating hivi vile anakumanipulating. Wanawake wenye tuko na sound mind, hatuwezi manipulatiwa na mwanaume.
Pau, Pau, tulia, Pau. Mimi sijakuaddress, nimekuwa sijui mama mahali, nimeita sijakuaddress mahali mimi. And unaongea kulingana na kenye Okari amesema. Unaongea kulingana na kenye Okari amekuja hapa kuambia. That's what you're talking. Wewe unaongea kuhusu hiyo. Si ndio? Wewe unaongea Okari amesema hivi, wewe unaongea kulingana na kenye Okari amesema. Juu mna believe Okari amesema ni ukweli. TikTok. Okay, sawa. Si Okari, you have started this war. No problem.
Ukweli anaongea facts.
Na ni Liz Elizabeth.
Anaongea ukweli.
Kwani ameshuka? Why is she coming up and dropping?
Nani anashukisha Liz? Nani anashukisha na Liz?
I think anajishusha peke yake. Kwa nini anashuka?
Babe. But Power ameongea ukweli Diana. Diana, go ahead, babe, pone.
Nilikuwa nataka kumuongelesha huyo Liz lakini kama ameshuka ni sawa. There's nothing I can do.
Anatuma na Collo fight. But it's fine. I know that. Collo amemweka pressure saa yeye anaweza muua.
Kwani
Mimi siko huko hata Diana Amarilis, mimi naongea zile vitu zenye tumeziona hapa kwa mtandao. How dare are you, nani Liz, una manipulatiwa ati na mtu ati because amekuzalisha akwangia amekuweka wewe ni kama wewe ni merry go round, hawezi songa mbele hatua, hawezi rudi nyuma, hawezi enda kando ati because of mwanaume. Mimi kwanza ile kitu ulinikasirisha ni kuenda pale kwa nyumba ya Collins, anakuhitaji saa ile ananusa mchango, yeye anaendelea kuglow, wewe unaendelea huku kupanda kwa maguest kwenda kujiexplain. Nani sasa hapa ndio mjinga? Eh? Nani hapa ndio mjinga? Hiyo pesa kwanza ilikuwa mingi sana, hata ingekusaidia. Hata sasa hivi ungekuwa unaangalia ni nini huo mwanaume mwenye anafanya. Unanielewa? Hmm? We
Ni ukweli, hiyo naona ukweli. Yeah, hiyo ndio mjinga. So there we go. Na nimeongea. Hiyo ndio mjinga.
Nani ni mjinga? Liz. Kama Liz alipatiana pesa basi ni mjinga. But I don't think alipea, si ametuandikia hapa eti anaenda kufungua biashara next week. Ama amewaambia hapo kwa comment section biashara.
Alipatiana hiyo pesa yote. I swear, I swear alipatiana.
Oh, alipatiana?
I know that.
Oh, ulijua kwa sababu mlikuwa mna share a lot na yeye.
Hata yeye anajua. Yes, of course.
There we start, there we start Diana.
Hiyo wakati mlikuwa kwa relationship. Nasikia ulikuwa na relationship na yeye. Ulidinyana na Liz. Hey, Okari, oh my God.
No,
Wewe naye naona hapa unapenda mabakshishi ya watu sana. Hizo ndio unafurahia.
It was an affair.
Jua kitu yenye iko hivi, wacha nikwambie Amaryllis, one minute, iko hivi, a lot of people hawawezi
It was an affair.
There is a difference between a relationship and an affair.
Okari anaongea ukweli. Because watu wanaonanga Okari ni kama ni fietu. Sasa hata Okari akisema ukweli wanaonanga ni kama Okari anaongea sasa vitu za uongo, hawamchukui serious.
Okari si fietu.
But mimi kitu nina Amaryllis, ni nini shida? Okari, mimi ninajua Okari kuna zile saa zingine anaweza wekelea, lakini kuna zile ni za ukweli, kama hiyo yenye ilisemekana ya kwamba alipatia Collins pesa yote. Okari is not lying. Nyinyi ndo mnamuonanga ni fietu hapa hivi, na no wonder hakuna kitu yenye Okari anaweza ongea hapa hivi ati muone kama ni ukweli ama ni uongo. Yeah, watu wanamuitanga ka special.
Kari kusema no story ya Collins kuchukua pesa kwa Liz, that one we know is true because we know that Collins is controlling and we saw the behavior of Collins before the mchango and after. Kwa hivyo pesa tunajua Collins alichukua. Hiyo hata si Okari ndiye lazima tuambie. We know that one is true, Collins alichukua because Collins is a controlling person and we know that.
It is true, Diana. Diana naongea ukweli.
Unaona hapo ako right, but pahali najua anadanganya because huyo Okari msimuone tu hivi, Okari pia ni mwongo. Msimuone tu hivi, Okari can make up lies, I tell you, and I know that from experience. Huyu Okari anadanganya hapa eti nani Liz alimuomba rent. Hapo ndio najua si ukweli. Unaona, so like sometimes let's just be honest, unaona, hiyo ukweli inakuanga kitu mzuri sana.
Hapa iko Okari,
Ukisema ukweli inasaidia sana, unaona. Hebu ngoja nione huyu mwenye ananiita. Hebu ngoja nione.
Okari,
Bahati yako hiyo comment imetoka.
Okari, siwaambie uko na evidence, waache wanasema ati unadanganya na kuna evidence.
Splash, ongea. Splash, Splash,
Nitumie evidence niandike hapa.
Eh,
Splash,
Tuma evidence.
kunayo.
Okari, uko na namba yangu.
Splash, Splash, I'm not lying.
Tuma evidence.
Yeah, kama uko nayo hivyo sawa.
You were there. No, no, no.
Usitumie mtu, kuna zile mbaya mbaya.
Si uliona wewe.
Eh?
Kuna zile
Splash, si ulikuwa hapa hivi.
Ati kuna evidence mbaya mbaya.
Ukaona.
eh.
Diana, I'm not lying.
Haya, mkiweka evidence
It is
No, Splash, wewe ongea what you saw with your eyes.
mtaniita. Happy Mother's Day to everybody.
guy unajua hizo hata sitaki mtu na usitumie mtu Okari tafadhali. Hiyo kwanza.
Splash, sema ukweli wa Mungu.
Happy Mother's Day.
Anitumie
Just swear.
Happy
mapicha
Na si
Mother's Day.
nini?
tulionyesha jana kidogo. Jana si tulionyesha
Tuma,
Oh.
kidogo.
tuma.
Hebu tuma waeke.
Tumeni evidence.
Jana tulionyesha kidogo.
Pao nitakutumia but usitume, usipost because I don't want her to be.
Sawa.
Utatumia Paulina baadaye.
Okari,
Ah, saa hizi
Haya, sawa. Happy Mother's Day.
Eh,
niko na nini ya Pao?
Bye guys. Haya, bye.
Eh?
Okari please.
ah, baadaye.
Usitumie mtu itazambaa kila mahali.
Hebu nitumie tu kadogo.
Yako. Okari.
Mm.
Hey. Ita nini kila mahali.
Ah, nataka tu Pao hawezi Pao ninamjua for so many years.
Basi screenshot usitume.
Ata confirm tu, ata confirm tu.
Ah, confirm ni ukweli.
Pao ni promise.
Guy,
I promise you.
No, babe, no, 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 don't send any evidence. You don't have to prove your point. Don't.
Emachichi ni nini mnaniogopa? Mi nitumie, nitakuja ndaambia watu wangu kama ni mwecheche.
Babe,
Oh my goodness, watu wanasema don't.
babe, Okari,
Ah, siwezi charaza Liz, mi hata nishachana na yeye.
haki ni mbaya hapana.
Okari, don't send any evidence, babe.
Ah, nimewacha. Guys, wacha no.
Yeah.
Hey, utajieka kwa mashida.
Guys, TikTok kumeboeka Splash.
Utasolve kesi mpaka next year.
Hapana, babe, usitume any evidence. You don't have to prove at any point to anyone.
Bora umewaambia wakubali wakatae.
But Splash, confirm to the people that you saw what you saw.
Ah, hebu confirm Splash.
It is true, kila kitu ni ukweli yenye Okari anasema by the way.
Ukweli hata Mwakio aliona.
True.
I swear to God, I swear on my mom's grave.
Kimeru kana Kimeru.
Mimi hata nilifata Kapunye hapa na bahati.
Ni aje anti?
Poa, nilifata Kapunye hapa, nilikuwa nataka tupelekane. Ai, je, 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 je.
Mbona amejua Kapunye panda, okay, Dana panda upelekane na mimi
Ana bahati.
Nani Mwakio sema nitumiwe evidence nawe, sema nitumiwe evidence.
nimechoka na hii story.
Ah, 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 hiyo nayo ilenga.
Ah,
Nani?
Okari don't.
Mwakio si uliona we mwenyewe?
Okari don't.
Okay.
Don't. I told you. Yeah, there we go.
Okari kesi utafanya. Hey, utajua ujui na
Phone Facebook
But mbona
kuhurumia tu.
ni mamako
wananiwekelea ati
Ukitumia watu
wa babako.
nimedanganya? Mm.
na unajua venye ni mbaya hizo picha, ukitumia mtu mmoja unajua zitazambaa kila mahali na tena itakuwa another case.
Okay, kwa hivyo mimi nadanganya vile wanasema ati I'm creating stories.
You are not creating stories but usitumie mtu yoyote. Hey. Sasa Eba anasema stop. Stop what? Kwani tumeweka?
Camel. Ah, huyu Splash sasa anaongea sana, hebu tupe mic. Camel.
Thank you, babe.
Mwakio, wewe si ni moderator, umute Kamela. Ni nini na vile anakuanga keyboard warrior?
Kamel.
Hi Tintin.
Kamel, hata wewe kuma mamako kuma babako, fanya kenye utafanya, mtoto wa malaya, na hakuna kitu utafanya, umbwa
Mwanamke, shenzi type.
Nalo.
gasia.
Kanyaga umbwa. Kanyaga umbwa Mwakio.
Hata kuma mamako.
Mwanamke mwenye hata GNA idiot, hata ana pesa.
Yes.
Shenzi type.
Umbo. Sasa saizi achana na Pautu, tukanane mi na wewe. Mala, by the way, jana uliona birthday ya Sakina? Sulijinyonga.
Yo.
Uliona birthday ya Sakina, ulilala? Umbwa igasia.
Kanyaga yeye, kanyaga Pau Mwakio.
We want
Mjinga, hata aliona birthday ya
Pau amechokesha.
we want TikTok
Sakina hakulala.
Bado na breathe, babe.
imeboeka sana Kimeru.
Bado na breathe. Kanyanga.
Allah.
Nimemwambia na wewe Maria kama mamako na babako makende yake hizo kilo 400. Yes. Nilisikia hapa ati Kapunya anakuadvise wakati ule akiwa huko kwa Uncle JB akikudharau akikwambia ati oh, unakakunuka unakaa nini. Sahii ameona nimekuogesha ndo analeta mkundu kwa hii platform. Umbwa. Nitakuwa nikimuona namkujia. Don't think you are comfortable. Imagine I was sleeping. Usifikiri uko comfortable ati nimekuachia.
Ndio umeamka.
Ndio nimeamka, mimi nilikuwa nimelala. Kwani mjambo na Okari nilikuwa nimedoze, nilikuwa nime blackout. Ndio nimeamka.
Oh yeah. Okay, babe. We.
Dad boy, mkundu wa baba yako pia wewe na mkundu wa mama yako pia. Mimi msiniletee takataka. Unani advise mimi ni wa kwenyu. Shoga msenge. Wakati hata nilishikwa ulichangia hata ndururu. Hata unajua ni nani alitoa hiyo cash bail. Unafikiria mimi natembea na machokora kama wewe? Unani advise kama nani? Shenzi type. Nimekuja hapa nakwambia nilikuwa nimefuata Kapunye. Nilikuwa nataka nimcharaze. Ameniona tu ati bye, happy Mother's Day. Yeye hata anajua thamani ya kuitwa mama ni nini. Shenzi type, mbwa. Hii TikTok hatutaki amani. Hii TikTok hatutaki amani.
Oh, okay, babe.
Why?
Mimi mwenyewe Mwakio, mimi mwenyewe nimekuja nimechangamuka, hata ukiniuliza nilisikia tu ikisemekana sijui Liza anateseka. Mwakio, si nimekuja na fujo. Hata sasa ndio hata ndo nimepoa. He, hati yo.
Ah, unajua ati msenge ya mtu wewe dead boy, hata una adabu ati wewe unani advise chokora ibilisi.
He. Nikasema nini?
Hata sasa hujakula, hata hujui unakula nini.
Taka.
God damn it.
Kwende nalo takataka ya mwana.
Wewe mwenyewe uko na njaa, unangojea Okari akaya umwambia kutumie 100 za chakula, ndo nakuja kuniongelesha hapa. Mshenzi wewe. Nawe Maria, siongei na watu wako na 78 followers.
Shenzi type. By the way, babe, tuongee na watu wenye hawana pesa.
Enda ukafire wewe, usinyamaze. Ah, enda ukafanye ngono na baba yako live, utapata views. Mshenzi, unashuka hapa na real account unakuja na sudo kumamako mbwa wewe. Mari, aende ukalete babako mtombane hii TikTok tukufollow ndo uniongeleshe. Siongei na watu wenye ambao wanatumia sudo. Mkundu wewe, takataka, blood fucking. Ati hey, ati wait Diana to leave. Camel, I came here na nikamwita Kapunye mambo, nikatuma request na sikupandishwa. Nimekuja kupandishwa wakati ameshuka, na moderator mwenye amenipandisha nimemuona. Hey. Wazazi wenyu wamefanya nini? Si ni masikini tu, kwani ni nini? What else? Wazazi wenu wamefanya, si ni maskini, hana mbele wala nyuma.
Lakini Mwakio ungeacha nione tu, Mwakio ungeacha nione tu messages.
Msiniletee maumbwa, pigeni nduru. Kapunye, una bahati, nimeamka hivi nikakuona. I was salivating for you, na hiyo kichwa yako kama nyoka yenye ambayo inataka kutema mate. Jinga wewe, nilikuwa nimekufuata wewe, pumbavu, ati hata una adabu na keti hapa. Wewe si ndio ulikuwa unapigania Okari wakati ule alipokuwa nako JB? Ati leo ndo umekuja hapa ati unamwambia Okari nyenye nyenye nyenye, ama kwa sababu uliona sister yako alikuja hapa katuletea kuku. Saizi ndo unajua thamani ya Okari. Takataka wewe, hata uoni aibu.
Umeleta hiyo mashavu yako yenye ambayo inakaa kama ambayo iko na safura, ati unakuja hapa kuongea. Oh, unajua kwa Okari ni hoteli wewe ama ujui? Don't allow TikTokers to come nyoko nyoko. Unajua TikTokers ndo wako na pesa. Mjinga mbwa wewe. Wewe unajua nini kuhusu biashara wewe? Unafikiria nani Okari angekuwa na hiyo roho yako mbaya, unafikiria angekuwa anapata watu katika biashara yake? Mshenzi umbwa wewe, ati wewe ndo unakuja kuambia Okari advice. Hizo advice zeka kwa mkundu wako, na nimekwambia listen, ukikuja hapo kwa Okari na niko macho ama niko rada na kukujia wewe, mimi sikujii mtu mwingine. Nonsense. Hata una adabu. Basi ndio ulikuwa ukisema Okari vile ananuka, Okari vile ni mchafu, Okari sijui amefanya nini, Okari sijui anakaje. Me I hate this Okari. When Okari finish talking, that is when I'll come. Leo umepandisha hiyo kuma yako yenye ambayo imepasuka kama koko la embe linataka kujaminate, ati unakuja kuongelesha Okari. Ni vile tu Okari ako na huo upendo na kila mtu. Lakini sasa ati wewe of all the people, ati umeacha live yako huko, umeacha wale vibiriti ngoma wako huko, ati umekuja kukalisha mkunduzi hapa kwa Okari kwa sababu umempata Okari ako na views. Taka taka umbwa gasia ya mwanamke wewe. Hebu kwanza uende ukasettle na familia yako ndio ukuje tuongeleshe, mshenzi. By the way, tuliletewa kuku na tuliletewa kuku tatu za kienyeji na samaki sita na sister yako. Ati oh, my sister hata kama ameenda kuona enemy wangu siwezi ingililia, ili kukera kidogo bas. Mjinga umbwa wewe, madam too much no, hata una adabu, shenzi type, gasia ya mwanamke, hata una maana. Ati Diana brought viewers, ana viewers gani huyu? Ameisha kama kampuni ya ninio ya chupi, takataka yeye, shenzi type, mbwa yeye. Mtu ako na uso unakaa ni kama ambaye ni balabala. Mbwa hii. Nilishangaa tu umeenda kwa ati unajisa wingi haraka, ati umeenda kuambia wale malaya wengine wale wamekosa adabu, ati hello, can you give me the connection so that I take this baba matiti over here. Mjinga ukakuja kuanikwa takataka, malaya mkosa akili, umbwa wewe, blood bastard. Anyway, tuendelee. Hakuna moderator kublock, acha hao wapige nduru, lakini at the end of the day nimewachamba. Unasema 36 coins, kwani hamkufundishwa na kinembe long sleeve Madam Ticlip kwenda kuangalia Ticlip? Hebu enda ukaangalie hii wiki nimepata pesa ngapi umbwa wewe. Ati 36 coins. Niwaambia nyinyi ni wajinga. Wewe unaangalia hizi coins za hapa ati 36. Ana uangalie Ticlip umbwa wewe. Kwani wewe uliambiwa wakati mkifundishwa ulikuwa huko kwa class ama ulikuwa ukihesabu mavuzi ya Madam Ticlip? Kaangalie saizi ukuja hapo uniandikie niko na pesa ngapi umbwa wewe. Shenzi type. Gasia. Mlikuwa mnafundishwa Ticlip hapa, mlikuwa mnaangalia hiyo kinembe yake ya long sleeve. Kwani mlikuwa mjui maana ya Ticlip ni nini? Shenzi type. Nitoke kwa Okari alafu afilisike. I pay here 5000 na sometimes nalala bure. Mpua. Gasia. Nimwambia hata amtumia akili. This is inaitwa inn ama inaitwaje? Ni motel ama ni inn? Gasia. Enda huko kwa nini uangalie. Ka Google mshenzi iko nia airport. Mimi naenda na ndege my friend. Shenzi. Huyu mwingine ameng'ang'ana kuma iko paka na babako. Si babangu ndo alitombana na mamangu akanizaa. Mimi babangu alikuwa akinipangusa mavi. Kwani wewe hujaipanguswa mavi na babako? I'm sure hujaizaliwa na baba. You are a bastard kid. That is why you don't know the value of having a father. Mimi nilipanguswa na babangu kuma nikikojoa. Babangu na mamangu walitombana ndo nikazaliwa mbwa eh. Na nikiwa nimelia na babangu hayuko, babangu ananipangusa kuma na alikuwa ananivalisha pampers. Nonsense. Wewe unaniambia nini wewe? Oh, afikiri saizi wewe ukajiaria wewe saizi ukiwa ukubwani ukahara ukashikwa na ukimwi ukahara. Unafikiri babako hawezi kukupangusa matako? Ni hakuna kitu mnaweza niambia by the way. Shenzi type. Ni hakuna kitu mnaweza niambia, machokora wa njaa nyinyi. In fact, I came here because of Kapunye. Nipigeni nduru.
Takataka. Anyway, Kapunye una bahati umetoroka. Ukishikwa na ukimwi saizi ware hivi mavi yatafika mpaka kwa mgongo. Watakuniambia babako atakupangusa hiyo matako yako. Shenzi type. Na wale mnasema tasa, tasa pia ni binadamu. Ni ile tu Mwenyezi Mungu alimnyima mtoto kwa sababu zake na anajua. So tasa hiyo si matusi. Tasa ni Mwenyezi Mungu na kazi yake, okay? Hata wewe mwenye unaniita tasa unaweza kuwa uko na watoto 10 na wote wakakufa mysteriously na ukakuwa tasa. Sawa? Okay? Tasa na wewe Blue My Hope uko na watoto wakikufa, hata wewe mwenyewe utaitwa tasa. Thank you. So achana kuniita tasa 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 tasa, hata wako watakufa. Alafu ulivomjinga Bluma uko na only 25 followers. Nonsense. Unajua hawa watoto unaweza kuta mnajiringaga mnaitanga watu tasa kwa sababu umezaa. Unajua watoto wanaweza chukuliwa na Mungu tu saa hizi na ukakosa hawa watoto, na hilo ombi likufikie. Ngoja nikuweke kwa chupa wewe, na hiyo hiyo sudo yako nitakupata hiyo hiyo sudo yako hiyo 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 vile vile umejiita behind the bloomer there is a human being. Nitakuweka mahali wewe, hao watoto wako wakufe one by one. Thank you. Ati unaniita mimi tasa, hata una adabu eti kwa sababu the fact that umepanua kuma ukazaa ndo unaniita mimi tasa? Mshenzi mbwa. Anyway, Kapunye, una bahati umeenda. Haya, Okari, endelea bibi wangu.
No, umesahau, God damn it. Umesahau that name, you know, that's your favorite name.
God damn it. God damn it. Okari, sikiza. Mambo ya kutoa hizo conversations za huyu dem usiwache. Usipe mtu.
Sijatoa. Simulie jana ni wenyewe, so you know what I know. Splash Selan.
Bluma, nimekwambia wewe utakoma.
Okari, you're looking so good. Nakaa poa. Nikaremba Mwakio. So definitely, nakaa poa. Baby girl. Nakaa poa.
Nilipaka lipstick Amaryllis leo.
Really?
Mpaka sasa hiyo lipstick haijatoka.
Imekataa.
Mwakio. Na hiyo Mwakio wewe. Mfanya Okari apake lipstick.
Niambie babe.
Mwakio.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.